Ameandika mmoja wa wachambuzi wakubwa wa mpira wa miguu Tanzania, Dominic Salamba. Anasema kwa miaka mingi tumekuwa tukishuhudia ushindani mkubwa wa soka kutoka mataifa ya kaskazini, kusini na magharibi mwa Afrika, jambo ambalo lilikuwa likichangiwa na sababu tofauti tofauti zilizotokana na hadhi ya mpira wetu kwa kipindi hicho. Jitihada zikawekwa na mpira wetu ukaanza kukua na kukua, na hatimaye leo hii Duke Abuya, Mudathir Yahya, Kennedy Musonda, hao wote si wachezaji wa timu moja ya taifa, hapana, ila ni wachezaji ambao wanakipiga timu namba moja kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ni Yanga Sports Club kutoka Tanzania. Kwa nini nimewataja wachezaji hawa? Sio idadi kubwa ya wachezaji kutoka Yanga Sports Club walizowakilisha timu zao za taifa kwenye mechi za kufuzu fainali za AFCON, bali ni kuwakilisha na kuchangia magoli muhimu ya kuzipa timu zao matokeo na alama. Abuya amefunga goli akiwa Kenya, Mudathir Yahya amefunga goli akiwa Tanzania, Musonda amefunga goli akiwa Zambia. Kama unachukulia hili ni jambo la kawaida, basi utakuwa umekosea pakubwa, kwani kwa kipindi cha miaka kadhaa nyuma usingeweza kupata idadi kubwa ya wachezaji kutoka ligi ya Tanzania kwenda kutumikia mataifa yao. Cha kuvutia zaidi ni kwamba licha ya wachezaji hao kupata nafasi kwenye timu zao za taifa na hata kufunga magoli muhimu, lakini bado wameendelea kujitafuta kwenye klabu yao ya Yanga Sports Club, kwani bado hakuna aliyejihakikishia namba ya uhakika kwenye kikosi cha kwanza kunako msimu mpya wa 2024-25, jambo ambalo linaonyesha kuwa level ya ushindani kwa timu ya Yanga Sports Club kuwa wa juu zaidi kiasi cha kuwa nao benchi wachezaji wa madaraja ya juu na tegemezi kwenye timu zao za taifa. Nani anastahili pongezi? Kwa sasa ni lazima tukiri kuwa ligi ya Tanzania imeimarika kwa kiasi kikubwa. Pia timu zetu zenye ushiriki wa michuano ya kimataifa, Yanga Sports Club na Simba Sports Club, hakika zinafanya kazi kubwa sana katika kuliweka soka letu hai kunako medani za soka la kimataifa. Ila kwa upekee zaidi ni wapongezi Yanga Sports Club kwa rekodi hii mpya ambayo pengine inaweza isizungumzwe sana kwa kuwa wengi kati yetu ni wavivu wa rekodi. Tuambie kwa upande wako, unazungumziaje ujumbe huu wa mchambuzi huyu nguli wa mpira wa miguu Tanzania, Dominic Salamba? Jina langu ni anordjkailembo. Usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na kucomment.